الحمد لله. الحمد لله الذي أرشد الخلق إلى أكمل الآداب وفتح لهم من خزائن رحمته ووجوده من كل باب، أنار بصائر المؤمنين فأدركوا الحقائق وطلبوا الثواب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله. أيها المستمعون الكرام، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، كما قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال صلى الله عليه وسلم: أيها الناس اتقوا الله. وقال قائل: لا فخر إلا فخر أهل التقى، غدا إذا ضمهم المحشر لا يعلمن الناس أن التقى والبر كان خيرا ما يدخر. Ndugu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo ndani yake kunapatikana mafanikio ya duniani na akhera. Kwa hiyo hapana budi ya kila Muislamu, kila muumini ajipinde katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, hivi sasa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Punde tu hapo mbele tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi huu wa Shaaban wapo wengi ambao wameanza kufanya maandalizi mbalimbali. Wako miongoni mwao wanajiandaa kwa ajili ya kufanya maasi ili unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wawe wametulizana. Kwa lugha iliyozoeleka, wako ambao wanajiandaa kwa ajili ya kuvunja jungu, lakini wako wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaongoza, wanajiandaa kwa ibadati mbalimbali ili mwezi mtukufu wa Ramadhani unapofika wawe tayari wamesalimika, wako ndani ya ibada. Lakini katika wakati huu mchache na muda mchache tuliobakia nao, wakati ambao tunausubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani, yako mambo muhimu Muislamu atakiwa kujiandaa nayo. Ikiwa wewe unahitaji kusafiri, basi yako maandalizi unayoyaandaa kwa ajili ya safari hiyo. Ikiwa wewe unahitaji kusoma, yako maandalizi ambayo unayandaa kabla ya kuingia katika masomo yako hayo, ili unapoingia katika masomo hayo uwe tayari umekamilika na vifaa vinavyohitajika uwe tayari umeshavikamilisha. Kwa hiyo punde tutaingia katika darsa kubwa, darsa adhim, darsa ambalo kila mwaka tunalipata, lakini wako wanaofaulu katika darsa hilo kulingana na maandalizi yao walioyafanya, na wako wanaofeli katika darsa hilo kulingana na maandalizi yao mabovu walioyafanya. Leo hii mimi ningependa, kwa sababu tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzijue adabu ambazo takiwa tuwe nazo tunapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Anwani ya hutuba yetu ya leo itabeba adabu asiyami alwajiba, adabu za funga ya lazima. Funga ambayo imekusudiwa hapa ni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi tunafunga lakini hatujui tunafunga nini. Mpaka Ramadhani inaisha mtu hajui nini alichokipata, na Ramadhani inaondoka hakuna mabadiliko yoyote aliyoyapata ndani ya Ramadhani. Sababu kubwa ni nini? Hakujua adabu ambazo anatakiwa kuwa nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufahamu ndugu zangu katika imani, saumu ndani yake kuna adabu nyingi. Adabu hizo saumu haiwezi kukamilika mpaka ziwemo adabu hizo. Lakini adabu zenyewe zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna adabu wajiba na adabu mustahab. Kuna adabu za lazima na kuna zile adabu ambazo inapendeza Muislamu uwe nazo ndani yake. Sasa hii adabu wajiba la budda lisaimi min muraatiha. Adabu ya lazima ni lazima kwa yule anayefunga, kwa maana ni lazima kwangu mimi mzungumzaji na ni lazima kwako wewe unayenisikiliza. Unapoingia katika saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima uchunge adabu hizi, uwe nazo makini, lakini vile vile uzihifadhi adabu hizi, uchunge usije ukaziharibu. Na adabu yenyewe ya kwanza, as-salatu al-mafruḍa, zile sala za faradhi. Ni lazima Muislamu unapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uzitekeleze ibada za sala ya faradhi vile inavyotakikana. Na ibada hii haiko Ramadhani tu, iko hata nje ya Ramadhani. Miezi yote ibada hii inatakikana ifanyike, lakini inapoingia Ramadhani inabidi utulivu wako uwe mkubwa zaidi na zaidi. Ibada ya sala inahitaji utulivu. Ibada ya sala ina sharti zake, ina adabu zake, ina nguzo zake. Wewe kama Muislamu ambaye unasali watakiwa uzifahamu adabu za sala, uzifahamu nguzo za sala, ufahamu sharti za sala, ili unapoisali sala yako hii iwe ni yenye kukamilika. Na hii sala ni katika nguzo muhimu. Baada ya shahada mbili, nguzo inayofuata ni nguzo ya sala. Nguzo hii ya sala watakiwa kuitekeleza kama walivyokubaliana wanawazuoni kwa wale ambao watakaoiacha ibada ya sala. Atakayeiacha ibada ya sala kwa makusudi yakunu kharijan anil islami, na atakayeiacha kwamba hajakusudia, ni bahati mbaya akapitikiwa, basi mtu huyu anahesabika ni katika wale ambao wamefanya maasi. Kwa hiyo anayeiacha ibada ya sala ya makusudi, wanawazuoni wamekubaliana kwamba mtu huyu anakuwa ametoka katika Uislamu. Kwa sababu gani? Ameipuuzia nguzo katika nguzo za Uislamu, ameidharau nguzo katika nguzo za Uislamu, na amefanya makusudi kuiacha nguzo hiyo. Kwa hiyo katika adabu ya kwanza ni lazima Muislamu uingie katika ibada ya swala. Na ibada yenyewe ya swala watakiwa kuisali kwa jamaa, tena msikitini. Muislamu mwanaume unapokuwa umefunga na hata kama hujafunga, ibada ya sala inatakikana uisali kwa jamaa msikitini. Usisali nyumbani kwako, pamoja na kuwa haijakatazwa ikiwa una dharura, lakini jitahidi ibada ya sala ya faradhi uisali kwa jamaa msikitini. Kwani siku moja katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, alikwenda mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyu alikuwa ni kipofu. Mtu huyu amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba udhuru, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi sina mtu wa kuniongoza kuelekea msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu kwanza huyu mtu asali nyumbani, lakini alipokuwa anaondoka huyu mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita. Alipomuita akamuuliza swali, je, adhana unaisikia? Akasema ndiyo. Akaambia basi kama adhana unaisikia, ni lazima uisali sala ya faradhi msikitini. Huyu ni kipofu anaambiwa hivi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe ambaye una macho yaliyokamilika, una miguu imekamilika, Hakuna mapungufu yoyote katika kiwiliwili chako, uisali sala ya faradhi nyumbani. Ndugu yangu katika imani, tunapoingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tujitahidi kuzisali swala zetu za faradhi msikitini kwa jamaa. Tusisali nyumbani. Nyumbani labda itokee dharura kubwa ambayo inakufanya wewe usalie nyumbani, lakini ikiwa dharura hiyo haipo, basi jitahidi ibada ya sala ya faradhi uje uisali msikitini. Lakini tufahamu kuwa ibada hiyo ya sala ni njia miongoni mwa njia ambazo zinatupelekea katika uchamungu, na uchamungu ndiyo malengo ya funga ambayo tunaielekea kwenda kuifunga. Haitowezekana wewe kukamilika kuwa mcha Mungu ikiwa wewe hausali. Ili uwe mcha Mungu ni lazima upite katika ibada ya sala, na malengo ya funga ni kuwa mcha Mungu. Sasa basi, sala la kuacha swala linapingana na ucha Mungu. Kuipuuzia swala kunapingana na ucha Mungu. Ili tuwe wacha Mungu na tutoke na malengo ya saumu ambayo tunaielekea, ni lazima tuingie katika ibada ya swala. Haitowezekana wewe ukawa katika wale ambao wanaingia katika kundi la rahma, kundi la maghfira, kundi la tauba, ikiwa wewe haukuwa ni mwenye kuswali. Ili uingie katika makundi hayo ni lazima usali. Tuko miongoni mwetu Ramadhani ikifika tunafunga lakini hatusali. Hakuna tunachokifanya ndugu zanguni. Ni lazima tusali na tufunge. Na kuswali huku sio tusali kwa ajili ya Ramadhani, tusali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Ramadhani inapoisha, Allah akaturuzuku uhai, ibada hii ya sala tuendelee kuisali. Kwa nini? Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala. Jambo la mwanzo kabisa atakaloulizwa mja siku ya kiyama na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni swala. Sasa ikiwa unasali kwa ajili ya Ramadhani, hii sala yako mbele ya Allah itakuwaje? Na ikiwa unasali Ramadhani tu, siku nyingine usali, nini utakwenda kumuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pamoja na kuwa una khairati nyingi ulizozifanya, lakini imekosekana sala, Allah utamueleza nini? Na wakati huo swala yako ikiwa imeharibika, mambo yako yote yanakuwa yameharibika. Ni lazima tuingie katika swala ili swaumu ambazo tunakuja kuzifunga katika mwezi huo unaokuja iwe ni swaumu ambayo ndani yake imepokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatuna muda mrefu kuiendea saumu hiyo. Tuna takriban siku 15 ama 14 hapo mbele. Ni lazima tuwe makini katika hayo ndugu zanguni katika imani. Lakini katika mambo hayo hayo ambayo Muislamu atakiwa kuyachunga na kuyahifadhi ili inapoingia Ramadhani na unapofunga saumu yako iwe ni yenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni Muislamu kujiepusha na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha mambo mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe. Wako Waislamu wanakunywa pombe, na wako Waislamu wameshaandaa fedha zao kwamba inapofika Shaabani 28, 29 na 30 aende akakeshe baa kwa kunywa pombe, akiamka amke na saumu. Wako Waislamu wameandaa fedha na wameandaa watu wa kwenda kuzini nao. Haya yote ni mambo ambayo ni muharrama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha mambo haya. Kwa hiyo wewe Muislamu ambaye unajiandaa kwa ajili ya kuvunja jungu, vunja jungu imeharamishwa, ni haramu kabisa kwako wewe Muislamu. Na saumu yako sidhani kama itakuwa ni yenye kukubalika ikiwa unaiendea saumu hali ya kuwa umetoka kufanya maasi yaliokuwa mazito mazito, ambayo una fikra hiyo ya kwenda kuvunja jungu, ambaye una fikra hiyo ya zinaa, ambaye una fikra hiyo ya pombe, ambaye una fikra ya riba na mambo mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, achana nayo. Kwa hiyo Muislamu atakiwa kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, iwe kwa vitendo, iwe kwa maneno. Mfano katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, uongo.
Uongo ndugu zanguni katika imani ni jambo ambalo limekatazwa, na uongo ndugu zanguni ni katika mambo ambayo yanapelekea kwenda kuharibu saumu yako kwa kusema kwako uongo. Na uongo maana yake ni nini? Huwa al-ikhbaru bikhilafi al-waqi', ni kutoa habari tofauti na vile ilivyokuwa imetokea. Umemwona Juma kapigwa kwa kosa la kuiba, wewe unaenda kusema Juma kapigwa kwa kosa la kufumaniwa. Huu ni uongo ambao Mwenyezi Mungu hautaki na Uislamu hautaki uongo huu, na unakuwa umeingia katika makosa. Na uongo aina nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum walkadhib, jiepusheni na uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na uongo. Iyyakum walkadhib, jiepusheni na uongo. Fa innal kadhiba, kwa sababu ya uongo huu, uongo huu yahdi ila alfujur, unatupelekea ama unapelekea katika maovu. Unapokuwa unasema uongo, uongo huo unakupelekea katika maovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uovu unakupelekea motoni. Ndugu zangu ni katika imani, utaingiaje peponi hali ya kuwa wewe ulikuwa ni muongo? Kwa hiyo unatakiwa wewe uweze kujiepusha na uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukataza uongo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza tusiseme uongo, kwa sababu uongo huu unatupelekea katika kuingia motoni. Lakini pia katika jambo jingine ambalo Muislamu atakiwa kujiepusha nalo, kujikinga nalo, kulichunga usije ukalifanya, kusengenya. Waislamu tunafunga na tunasengenya. Jambo hili linafanyika nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Mtu amefunga na ajihesabu amefunga, anamsema mwenzie kwa mambo ambayo hakuyafanya. Na hata kama mambo hayo aliyafanya, ikiwa yeye hajakupa idhini kulisema jambo hilo, hutakiwi kulisema. Na huku kusengenya kunapelekea kuharibu saumu yako, ndugu yangu katika imani. Jambo hili watakiwa kujichunga nalo sana kuanzia hivi sasa, hata unapoingia katika Ramadhani uwe tayari umekamilika na uwe tayari uongo huu na kusengenya huku umeachana napo. Kusengenya ni nini? Wa hiya dhikruka akhaka bima yakrahu fi ghaibatihi, ni kumtaja ndugu yako, kumsema ndugu yako ama kumsema mtu yoyote yule katika mambo ambayo yanakera, mambo ambayo yanaudhi ikiwa yeye hayupo. Ikiwa yeye hayupo ukamsema katika mambo ambayo yanaudhi, yanakera, basi wewe unakuwa ni mwenye kusengenya, na ikishakuwa umefanya hivyo, basi kusengenya huku kunapelekea kuharibu saumu yako. Ili saumu zetu ambazo tunaelekea kwenda kuzifunga ziwe sahihi, basi ni lazima kuchunga adabu hizi. Ujichunge uweze kuzisali sala tano kwa muda wake maalumu. Usisali sala nje ya muda wake. Jitahidi uisali sala ndani ya muda wake, tena kwa jamaa. Jambo la pili, ujitahidi na ujichunge katika kufanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Chunga sana kufanya mambo ambayo Mungu ameyaharamisha. Tumesema mfano, kuna watu wamejiandaa kuvunja jungu. Hii vunja jungu achana nayo katika mambo muharrama, na yatapelekea saumu yako isiwe ni yenye kukubalika. Lakini jambo la tatu, ndugu yangu katika imani, tumesema ujichunge na uongo. Uongo hautakikani. Jambo la nne, tujichunge na kusengenya. Na kusengenya huku tumesema ni kumtaja ndugu yako, kumsema ndugu yako katika mambo ambayo yanakera, mambo yanayokarahisha, mambo yanayoudhi, ikiwa yeye hayupo. Hata kama ikawa kumtaja huko katika mambo ambayo yanaudhi, fi khilqatihi, katika maumbile yake, kal a'raj, kama vile ulemavu. Mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba ni mlemavu wa mguu, ni mlemavu wa mkono. Wewe unakaa unaanza kusimulia ule ulemavu wake, ilhali yeye hayuko tayari kusimulia ule ulemavu wake, na ule ulemavu wenyewe unausimulia kwa ubaya, kwa chuki. Jambo hili linapelekea kuharibu saumu yako.
Wal a'war, pia kuzungumzia chongo lake. Mungu amemuumba mtu ana chongo, wewe unakaa unasema lile chongo lake. Wewe Muislamu muumini, lile chongo lake mtu yule linakuhusu nini mpaka uanze kulizungumza, uanze kulisema? Ni jambo dogo sana, lakini kwa Allah ni jambo kubwa, na jambo hili linapelekea kuharibu saumu zetu. Kwa hiyo tujichunge katika kutoa aibu za watu. Huyu mtu ni mlemavu, muache na ulemavu wake, muombee dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe takhfifu katika maisha anayoishi. Huyu mtu ni chongo, muombee dua na chongo lake, Mwenyezi Mungu ampe takhfifu katika maisha anayoishi, sio kumsema. Lakini vile vile wal a'ma, haitakikani Muislamu kuanza kumsimulia kipofu, kusimulia yale madhaifu yake mtu huyu aliyokuwa nayo katika maumbile yake. Lakini si hayo tu, hata maumbile ya kitabia haitakikani Muislamu kuanza kuzungumzia tabia za mwenzako ambaye hayupo. Tabia zenyewe ni kama vile zipi? Kal ahmaq, mfano mtu ni mjinga, elimu hana, ufahamu hana, unaanza kusimulia ule ujinga wake. Wasafihi, mtu ambaye ni mwenda wazimu. Walfasiq, muovu wa nahwihi, na mifano mingine isiyokuwa hiyo. Haitakikani Muislamu uliofunga kukaa chini kuanza kusimulia yale madhaifu ya mtu. Mtu yule ni mjinga, hana elimu, hana kadha, mtu yule pengine ni taira, ni chizi, mtu yule pengine ni mwizi, tapeli. Hapana, Muislamu hutakikani kusengenya mambo haya ikiwa yule unayemsema hayupo. Ikiwa yupo, unaweza ukamfesi kumwambia kwa kumwelekeza, we bwana ni mwizi, acha wizi. We bwana ni mzinzi, acha uzinzi. We bwana ni kadha kadha kadha, haya mambo mabaya achana nayo. Ukifanya hivyo utakuwa ni katika wale ambao waliruhusiwa, na utakuwa umempa nasaha mtu huyu aweze kuokoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukianza kumsema tu ilhali yeye hayupo, ndugu yangu katika imani, unakuwa ni mwenye kuingia katika makosa. Siku moja katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na kusengenya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na kusengenya, akasema kusengenya ni kumtaja ndugu yako katika yale mambo ambayo yanakarahisha. Lakini mtu mmoja akauliza, ya Rasulallah, je, ikiwa hayo yanayokarahisha ni ya kweli mtu huyu anayafanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata kama ikiwa alikuwa anayafanya, wewe haitakiwi kuyasema. Ukiyasema hali ya kuwa hayupo na ilikuwa anayafanya, unakuwa umemsengenya. Na ukiyasema hali ya kuwa hakufanya na hayupo, unakuwa umemzulia. Na kwa matendo hayo basi, ndugu yangu katika imani, inapelekea kuharibu saumu yako. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuchunga mambo haya ili tusije tukaziharibu saumu zetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuidiriki Ramadhani na kuifunga vile inavyotakikana. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijab yastajib lakum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kujitahidi katika kuchunga haya ambayo tunayazungumza, ili tutakapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe ni wenye kusalimika na saumu zetu ziwe ni zenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo tunaendelea kuyataja, kuna jambo la tano ambalo annamima, umbea. Sifa hii kina mama wanayo sana, na si kina mama tu, hata kina baba sifa hii baadhi yao wanayo. Ndugu yangu katika imani, umbea ni katika sifa mbaya. Muislamu hutakiwi kuwa mbea, na hasa unapoingia katika saumu, Muislamu hautakiwi kuwa mbea, na umbea huu utapelekea kwenye kuharibu saumu yako ambayo utakayokuwa unaifunga. Na umbea maana yake nini? Hiya naqlu kalami shakhsin fi shakhsin, unachukua maneno ya mtu fulani unapeleka kwa mtu fulani. Lengo la kufanya hivi ni kuharibu mahusiano ya watu hawa. Ukifanya hivyo basi unakuwa umefanya umbea, na umbea ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yadkhulul jannata nammam, Mtu mbea haingii peponi. Ikiwa umbea unakuzuia kuingia peponi, basi ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa ambayo yanakuharamishia wewe pepo. Lakini si hivyo tu, pia katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marra biqabraini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita katika makaburi mawili. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa wawili waliozikwa hapa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala watu hawa hawaadhibiwi kwa madhambi yaliokuwa makubwa sana, kwa mambo makubwa sana. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao katika hawa wawili, fakana la yastanzih min albauli, mtu huyu alikuwa hajikingi na mkojo. Alikuwa akiingia uani kwenda kufanya haja yake ndogo, alikuwa anaitoa tu haja ile, na akimaliza kuitoa haja ile hajisafishi. Kwa kosa la kuto kujisafisha anaadhibiwa ndani ya kaburi lake. Wa amma al-akhar, ama mtu huyu wa pili, fakana yamshi bin namima, mtu huyu alikuwa akifanya kazi ya umbea, anahamisha maneno kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani. Ndugu zanguni katika imani, umbea si sifa nzuri, na umbea huu unapelekea kuharibu saumu zetu, lakini pia unatupelekea kwenda kupata adhabu ndani ya makaburi yetu, hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, katika jambo la mwisho ambalo la kumalizia hutuba yetu hii ni alghish, utapeli. Utapeli umekatazwa katika sheria ya Kiislamu, na utapeli huu fi jamii almuamalat, katika mambo yote ya miamala, biashara, kupangisha majengo, katika kila aina ya muamala, ghish imekatazwa, utapeli umekatazwa. Min bai'in, katika biashara, wa ijarat, na katika kukodisha ama kupangisha majengo na vitu vingine mbalimbali, wa idha'atin wa rahnin wa ghairi dhalika. Ndugu zangu ni katika imani, ghish, utapeli umejaa katika kila kona. Huu utapeli unapelekea pia katika kuharibu saumu zetu. Muislamu atakiwa kujiepusha sana na utapeli. Jiepushe sana na kutapeli watu. Jiepushe sana na kudhulumu watu. Jiepushe sana na jambo lolote lile ambalo ndani yake linakuwa lina utapeli, litakupelekea jambo hili kuharibu saumu yako ambayo unaielekea kuifunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema akizungumzia masala ya ghish, man ghashana falaysa minna, yoyote anayefanya utapeli si katika sisi. Katika riwaya nyingine, man ghasha falaisa minni, yoyote anayefanya utapeli si katika watu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtoa katika grupu lake, katika umma wake, yule ambaye anayefanya utapeli. Utapeli tujiepushe nao, utapeli huu utapelekea kuharibu saumu zetu. Na tunataraji ndani ya Ramadhani ambayo tunaitarajia kupata thawabu mbalimbali na kupata rehma za Allah, kupata msamaha wa Allah, lakini pia tunataraji kuipata Lailatul Qadri ndani ya Ramadhani hiyo. Ili kuvipata vyote hivi kwa usahihi, ni lazima tujiepushe na yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, na tujiingize katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka mimi na wewe tuweze kuyafanya ili tupate salama mbele yake. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuifunga Ramadhani tukiwa salama na tukiwa na matumaini makubwa mbele yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe katika yale makundi mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika yale makundi yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithmi والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم بلغنا Ramadhan، اللهم بلغنا Ramadhan، اللهم بلغنا Ramadhan برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.